Naam, saluni za kiume za kisasa zimekuwa ni sehemu ya wasichana kupata ajira. Lakini sasa kuna madai yanaibuka kwamba kuna biashara ya ngono ambayo inafanyika kwenye baadhi ya saluni hizo mkoani Mwanza. Innocent Alois amefuatilia hili.
Wapo wanaosema ili kukuza biashara ni lazima kuwa mbunifu, huku wengine wakibainisha uwekezaji wenye tija na mitaji. Lakini kwa biashara hii ya vinyozi, vivutio ndio haswa vinavyohitajika ili kuwanasa wateja.
Unajua siku zote biashara ili iweze kuwa biashara, watu wanahitaji kivutio.
Vivutio hivyo ni wasichana wanaoajiriwa ili kuwaosha vichwa na kuchua miili ya wateja. Huyu ni Mary Brasho, mhudumu katika moja ya saluni za kisasa katikati ya jiji la Mwanza.
Nimeanza kufanya kazi ya saluni tangu 2010 mwezi wa 9.
Kikwazo kikubwa kwake ni mitego na ushawishi wa kimapenzi kutoka kwa wanaume wa Kwale.
Mteja anapoingia kwenye chumba cha massage, akiwa kule katika unamfanyia massage, anakuhitaji kimwili.
Mi mwenyewe binafsi imenikuta, lakini huwa inaniumiza sana. Na mtu huwa anamwambia kabisa, mimi si wale kama unaowadhania ama ambao umeshakutana nao.
Inaelezwa kuwa hali hii inatokana na baadhi ya wasichana wenye hulka kujiingiza kwenye kazi hii kwa lengo la kuwanasa wanaume wenye uchu.
Wale madada wa usiku. Kwa hiyo upande wa nje biashara yao imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo wameona sehemu rahisi ya kuweza kupata wanaume ni sehemu ya saluni hizi za barber shop. Kwa hiyo unakuta wanajikita kwa upande wa saluni, unakuta wajui kazi au wajui nini, wanafanya hivyo. Lakini sasa hivi sasa imekuwa ngumu kwetu sisi ambao tunaingia kwa ajili ya kufanya kazi. Inatuharibia sana.
Stella Njau ni mkuu wa chuo cha Nifo kinachotoa mafunzo ya masuala ya urembo jijini Mwanza. Amekemea tabia ya wasichana wanaojiingiza kwenye kazi hiyo kwa lengo la kuwanasa wanaume.
Mwanamke anapotoa huduma, kuna viungo vya mwanaume anavyovishika, na yeye ni binadamu. Kuna viungo vya mwanamke kusisimka, lakini wewe kama mfanyakazi unatakiwa ujue hii ni sehemu yangu ya kazi. Unaweza ukamexcuse kaka, samahani, naomba nikuache kama dakika 5 nitarudi. Wewe toka nje.
Aidha, ili kudhibiti vitendo vya ukahaba na biashara za ngono kwenye saluni za kiume, ushauri umetolewa kwa serikali.
Maana unaweza kukuta kwenye barber shop zingine kuna wavuta bangi, kuna watu wanatumia madawa huko kwenye hizo barber shop, lakini nje unaiona ni barber shop nzuri.
Vyombo vya usalama vipo, sheria zipo, taratibu zipo. Kwa hiyo ni vizuri kufuatilia na kubaini na baadaye basi kuchukua hatua.
Na nyuma yangu ni binti ambaye amejiajiri katika shughuli hizi za saluni za kiume. Changamoto na madhila wanazokutana nazo katika shughuli zao ni nyingi, na matarajio yao ni kuona vyombo vya dola vinachukua hatua stahiki kwa wale wote wanaoichafua kazi yao. Naitwa Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
No, unaenda.